Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, leo tumeita hapa kwa jambo moja kubwa sana muhimu kwa wanachama wetu wa Chama cha Walimu Tanzania, lakini na walimu wote wa Tanzania, walimu wa umma lakini na walimu wa shule binafsi, kuhusu msimamo wetu wa Chama cha Walimu Tanzania juu ya uanzishwaji wa bodi ya kitaaluma ya walimu, yaani Tanzania Teachers Profession Board. Kwa historia tu, mnamo mwaka 2019, Chama cha Walimu Tanzania kilialikwa kutoa maoni kuhusu uanzishwaji wa bodi hii. Kimsingi, Chama cha Walimu Tanzania tulikataa kwa nguvu zetu zote. Baada ya kusoma sheria hiyo na kujiridhisha pasi na shaka kwamba chombo hiki kililenga kumkandamiza mwalimu badala ya kumsaidia. Aidha, majukumu yaliyoonyeshwa katika bodi hii yanafanana kabisa na majukumu yanayofanywa na TSC, Tume ya Utumishi wa Walimu iliyopo sasa. Mnamo tarehe 12 Aprili 2021, yani jana, Chama cha Walimu Tanzania tulialikwa tena na katibu wa Bunge kukutana na kamati ndogo ya Bunge ya Sheria juu ya kanuni za uendeshaji wa bodi hiyo, ambayo kimsingi na msingi wake ni sheria mama ambayo sisi kama Chama cha Walimu Tanzania tuliikataa tangu mwanzo. Lakini katika mazingira ambayo hatuwezi kujua nini kilitokea, sheria hiyo ilipitishwa na Bunge. Katika kikao hicho cha jana cha tarehe 12 Aprili 2021, Chama cha Walimu Tanzania kiliendelea na msimamo wake wa kusitishwa kwa uanzishwaji na ufanyaji kazi wa chombo hiki. Badala yake kuimarisha utendaji wa TSC, yani Tume ya Utumishi wa Walimu iliyopo sasa, kwa sababu za msingi zifuatazo. Moja, kwamba bodi hii uendeshwaji wake utategemea pesa ya mwalimu mfukoni, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, kwa ajili ya usajili, kwa ajili ya kupata leseni, lakini pia ada ya mwaka ambayo si chini ya shilingi 50,000. Bei yake, gharama za kusikilizwa mashauri. Kwa kuwa bodi hii moja ya kazi zake ni kusikiliza mashauri ya kinidhamu ya mwalimu, kwa hiyo gharama za uendeshaji wa mashauri ya mwalimu, gharama za nauli kutoka kituo A kwenda kituo ambacho bodi hiyo itakuwa imesimama kwa ajili ya kusikiliza mashauri ya mwalimu, gharama zake zitakuwa juu ya mwalimu. Maana yake ni kuendelea kuongeza mzigo juu ya mwalimu huyu ambaye mpaka sasa mshahara wake bado haujatosha kukidhi maisha yake ya kawaida. Che, gharama za semina ya kila mwaka ambayo katika kanuni zilizotungwa kwa sasa inaonyesha ni lazima kila mwalimu agharamie mafunzo, yani refresher course, ambayo itafanyika kila mwaka kwa kila mwalimu ili kuhuisha leseni yake. Kushindwa kufanya hivyo, mwalimu atanyang'anywa leseni. Lakini gharama za kuendesha semina hizo ni juu ya mwalimu mwenyewe. Yaani mwalimu atoke katika kituo kimoja kwenda kituo ambacho bodi hii itakuwa imependekeza yenyewe ili mwalimu akapate mafunzo hayo, si chini ya mara moja au mara mbili, ili kukidhi mahitaji ya bodi na kumfanya mwalimu astahili kuendelea kuwa na leseni ile. Mbaya zaidi ni kwamba mwalimu kushindwa kuhuisha leseni yake atanyang'anywa leseni hiyo na kufutiwa kuwa mwalimu, kitu ambacho kinaendelea kuonyesha kwamba mwalimu huyu ananyanyasika na mwalimu huyu anaendelea kunyanyasika ndani ya nchi yake, kitu ambacho sisi kama viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania tumeona ni lazima tusimame imara kuendelea kukataa na kuonyesha umma wa Tanzania na walimu wote nchini Kwamba jambo hili si jema kabisa kwa ajili ya walimu wenzetu na sisi wenyewe. Lakini mbili, sisi walimu wa Tanzania tuna vyombo kadhaa ambavyo vinatusimamia. Tuna vyombo takriban vitano. Tuna TAMISEMI, tuna utumishi wa umma, tuna Wizara ya Elimu, tuna TSC, na sasa tunakwenda kupata chombo kingine ambacho kinaitwa bodi, kitu ambacho si sawa. Kwa kuwa majukumu yote yanayofanywa katika TSC ndio majukumu yaliyoonyeshwa katika ile bodi. Kwa hiyo sasa, ili kuondosha utitiri wa vyombo vinavyomsimamia mwalimu, hatutakubali kuongezewa chombo kingine. Na mbaya zaidi ni chombo ambacho sasa kinakwenda kumkandamiza mwalimu. Kipato chake kidogo kinaendelea tena kuchukuliwa kwa ajili ya kuendesha bodi ambayo hatuoni tija yake, si tu kwa mwalimu lakini pia kwa serikali. Mwisho kabisa, tunaomba wanachama wetu na walimu wenzetu pote nchini tuwe watulivu, kwani sisi viongozi wenu tuko imara, viongozi wenu wa kitaifa tumesimama imara, na tunawahakikishia kwamba msimamo wetu na mapendekezo yetu tayari tumekwisha yawasilisha katika kamati ndogo ya Bunge ambayo sasa tunasubiria nini kitaendelea huko baadaye. Tunaamini kwa kuwa tasnia hii ya ualimu, kulingana na unyeti wa sekta hii na kada yetu ya ualimu, serikali yetu sikivu chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine itasikiliza na kuzingatia maoni na mapendekezo yetu kuanzia hatua ya awali ya uanzishwaji wa sheria hii, lakini pia na kanuni zake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.